Maana unavyofanya hivyo unavunja sheria ya Mungu, unaingia katika hatia, na sheria ilikuwa inahukumu mtu kama wewe unayetekeleza kitendo kama hicho uuawe, lakini kwa sababu ni wakati wa neema sasa hivi unapewa muda wa matengenezo, muda wa kumrudia Bwana na kutubu. Neema ni nafasi ya kujirudi kwa Mungu. Mungu anatoa nafasi ya kujirudi kwake. Tendo la sheria linaondolewa, unapewa nafasi ya kurudi magotini na kuomba toba na kuacha kitendo ambacho ulikuwa unakifanya. Bwana asifiwe sana. Sasa sura yote ya 21 inaainisha matendo ya sheria. Sina budi kuyasoma yote, utayafuatilia, Mungu atakusaidia kuelewa. Bwana asifiwe. Ninafungua kitabu cha Yohana, ninaendelea na somo, maana natakiwa kuonyesha utofauti wa Torati na Agano Jipya na kile kilichotimilishwa utakijua. Sasa hivi umejua kitu kimoja, tendo la sheria Yesu Kristo aliliondoa kwa watakatifu. Ninafungua kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 7. Kuanzia mstari wa 7 neno la Mungu linasema, nao walipozidi kumhoji alijinua akawaambia, yeyote yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe. Angalia Yesu anapoondoa tendo la sheria. Bwana asifiwe. Anatimilisha, hakuja kutangua Torati. Torati inasema usiue, hakuja kuondoa hiyo sheria, bali alikuja kuondoa tendo la sheria. Bwana asifiwe sana. Hapa Wayahudi wamekamata mama mmoja ambaye alikuwa ni mzinifu. Walipomkamata anafanya kile kitendo, wakasemezana, tufanye nini? Tumpeleke kwa Yesu tuone atasemaje. Walipomfikisha Yesu anawaambia wao, walipozidi kumhoji Yesu anamhoji kwa mujibu wa sheria, huyu mwanamke anapaswa kufanywa nini? Bwana asifiwe. Lakini yeye aliwaambia, akajibu akawaambia, yeyote asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Sasa Yesu anaonesha kwa nini tendo la sheria limeondolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tendo la sheria limeondolewa? Kwa sababu kila mwenye mwili ana dhambi. Sasa kama wewe una dhambi, unawezaje kumhukumu mzambi mwenzako?